Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zinakiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.
Kama umekuwa mfuatiliaji wa mitandao kwa muda mrefu, basi utakuwa umeshawahi kuona bifu zito kati ya msanii Marioo pamoja na msanii Chino Kidd. Hapo nyuma Marioo pamoja na Chino Kidd walikuwa ni watu ambao wana mawasiliano mazuri, lakini ni watu ambao walikuwa wanapendana sana, kwani Marioo alikuwa akimheshimu sana Chino Kidd kwa sababu alikuwa ni moja kati ya dansa wake ambao walikuwa wakifanya kazi vizuri sana katika miziki yake mbalimbali, na Marioo alikuwa akifanya vizuri sana kwenye miziki yake, na hiyo yote ni kutokana na Chino Kidd uwezo wake mkubwa katika kudansi na pia uwezo wake mkubwa ambao alikuwa akiwafundisha vijana wengine katika shughuli nzima ya dansi. Lakini baadaye Chino Kidd alipojigundua kuwa na yeye anaweza kufanya uimbaji, yani anaweza kuimba, basi aliamua kujiondoa kabisa na Marioo na kuachana naye na kuenda kuanza maisha yake upya ya kuanza kufanya kazi ya sanaa ya mziki. Na Chino Kidd aliweza kuanza kuimba, lakini baadaye akaanza kutoa ngoma yake ya kwanza ambayo aliweza kumshirikisha mwana Morogoro mwenzio Stamina, ambapo walitoa hiyo ngoma ya Na Change Vibe, na ngoma hiyo iliweza kwenda mbali zaidi kwa sababu Chino alikuwa tayari ana upepo mkubwa, kwa sababu Marioo ni mtu ambaye alikuwa anafahamika, na hivyo basi Chino Kidd akafahamika kwa urahisi zaidi kwa sababu alikuwa ni dansa ambaye anaonekana kwenye stage mara kadhaa ambapo Marioo alikuwa akiperform. Sasa baada ya Chino Kidd kuachana na Marioo, basi kulikuwa kuna ugomvi mzito chini kwa chini, na Marioo aliweza kuuanika ugomvi huo kwenye mitandao ya kijamii waziwazi hivi juzi kati, na kuweza kufunguka wazi kuwa kuna mtu ambaye aliwahi kufika nyumbani kwake na kuweza kumwekea sumu kwenye chakula, lakini baadaye waliweza kugundua, kwani wana kifaa ambacho cha kukagua chakula kabla hawajala. Hawa ni wasanii ambao wengi tunafahamu, tumekuwa tukiona wasanii wengi wanakuwa na mabodyguard na tunajiuliza kwa nini msanii anakuwa na mabodyguard wengi ambao wanakuwa wanamlinda, lakini msanii Marioo yeye hana mabodyguard ambao wanamlinda, na hivyo basi anaishi tu na watu wa kawaida ambao ni vijana wake na ni madansa wake tu. Sasa mtu ambaye aliweza kumwekea sumu hawakumfahamu, lakini Marioo alifunguka kwenye mitandao ya kijamii na kusema kuwa Chino Kidd ndio mtu ambaye alimtuma mtu aweze kumwekea yeye sumu kwenye chakula na kutaka kabisa kuweza kumuua. Ukiangalia hilo limekuwa bifu kubwa sana, tofauti na mabifu mengine ambayo tumekuwa tukiwaona wasanii wengine mbalimbali ambao wanachukiana. Basi chuki ya Chino Kidd imezidi sana kwa msanii Marioo, lakini Marioo aliweza kumwomba msamaha Chino Kidd kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kumtaka Chino Kidd aweze kusameheana naye, kwani mziki hauendi hivyo. Ukimchukia mwenzako basi usifikiri kwamba mziki wako ndio utaenda mbali zaidi na utafanikiwa zaidi. Lakini kwa sasa hivi tumeweza kushuhudia Chino Kidd amekuwa na mafanikio makubwa sana, kwani ameweza kufungua record label yake ya Wana One Man Gang, na huo mjengo ni mjengo wa thamani sana, na watu wengi wameweza kujiuliza Chino Kidd amepata wapi pesa kwa haraka kiasi hicho mpaka kuweza kufungua record label ambayo ni Wana Man Gang. Na wasanii wengi sana mbalimbali wametokea kuweza kumpongeza, kwani ni hatua kubwa ambayo ameipiga, ikiwemo msanii Jux pamoja na msanii Mbosso Khan. Waliweza kutamani sana yale mafanikio ya Chino Kidd, kwani amekuwa ni kijana mdogo sana ambaye ndiyo ametoka kwa sasa hivi na yupo kwenye game, yani ni upcoming, lakini ameweza kufanya mafanikio makubwa sana, na wasanii ambao amewakuta kwenye game mafanikio hayo hawajaweza kuyapata. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hayo maswali, lakini pia wamekuwa wakimshutumu labda Chino Kidd yupo katika chama cha Freemason ama vipi, na kwa sababu hayo mafanikio aliyoyapata ni ya haraka sana. Na pia hivi juzi kati aliweza kuwanunulia madansa wake gari, dansa wake ambaye anajulikana kwa jina la Dogonoma alimnunulia gari aina ya BMW, lakini pia alimnunulia meneja wake gari. Sasa watu wengi wanajiuliza Chino Kidd amepata wapi pesa zote hizo, na wakati bosi wake ambaye aliwahi kumfanyia kazi Marioo hizo pesa hajaweza kuwa nazo, na mpaka sasa hivi Marioo hajaweza kufungua record label ya aina yoyote. Sasa kubwa zaidi siku ya leo Chino Kidd ameweza kuongea kwenye vyombo Vya habari na kuelezea kuhusiana na swala zima la Marioo ambalo amemsambazia kwenye mitandao ya kijamii kuwa Marioo anadai Chino Kidd aliweza kutuma mtu akamwekea sumu kwenye chakula, na Chino Kidd amefunguka na kusema kuwa bifu lake yeye pamoja na Marioo ni bifu kubwa sana na hakuna mtu ambaye ataweza kulielewa, kwa sababu anaamini kabisa yeye na Marioo ndiyo ambayo wanafahamu hilo bifu na hawezi kabisa kuanika kwenye mitandao ya kijamii ni sababu gani inayompelekea yeye amchukie moja kwa moja msanii Marioo mpaka kutaka kumuua na kumtumia watu kumwekea sumu. Na Chino Kidd amefunguka wazi na kusema kuwa anahitaji kabisa msanii Marioo aweze kukaa mbali na maisha yake, kwani ameamua kufanya maisha yake na sasa hivi ana mafanikio makubwa, hivyo basi hahitaji maneno mengi sana ambayo yanaongelewa mitaani kuhusiana na yeye pamoja na Marioo. Lakini Chino Kidd amefunguka na kusema kuwa swala kubwa ambalo linamuumiza sana ambapo akitembelea kwenye mitandao ya kijamii ni swala ambalo watu wengi wamekuwa wakiongea kuwa bila Marioo basi yeye sio Chino Kidd. Yani hilo ni swala ambalo Chino Kidd amesema linamuumiza sana, kwani haoni kitu chochote ambacho Marioo alichomfanyia zaidi tu ya kumfanyia kazi nyingi na malipo madogo. Sasa Chino Kidd ameonekana sio mtu wa shukrani kabisa, ameendelea kumzomea na kumsema vibaya msanii Marioo, lakini ukweli ni kwamba tunafahamu kwamba Marioo ndiye mtu pekee ambaye alisababisha sisi tukamjua Chino Kidd, kwa sababu bila Marioo kuweza kutafuta dansa au kuweza kumtumia Chino Kidd kama dansa wake, basi sidhani mpaka sasa hivi kama tungemfahamu Chino Kidd kama hivi tunavyomfahamu. Lakini Chino Kidd imeweza kushangaza sana watu wengi kwani anamdharau sana Marioo, lakini pia anafunguka kwenye mitandao ya kijamii kuwa yeye Marioo sio msaada kwake, yani hajawahi kumfanyia kitu cha aina yeyote. Sasa hilo ni swala ambalo linawashangaza sana watu wengi kwani Marioo ndiye mtu ambaye alimtoa Chino Kidd, lakini pia amemsaidia kwa kiasi kikubwa kupitia dansi wa mziki wake. Sasa Chino Kidd amekuwa akikasirishwa sana na kile kitendo cha watu wengi kusema kwenye mafanikio ya Chino Kidd basi nyuma yake kuna Marioo, na bila Marioo basi tusingemfahamu msanii Chino Kidd. Sasa hilo ni swala ambalo bado linaendelea kumtafuna na kumuumiza sana na kusema kuwa endapo anatembelea katika mitandao ya kijamii na kuona taarifa hizo, basi ni taarifa ambazo zinamuumiza sana na hahitaji kabisa kuweza kumsikia msanii Marioo. Amesema swala la kumwekea sumu sio kweli na yeye hawezi kumuua, japokuwa anamchukia kwa kiasi kikubwa, lakini hawezi kabisa kuweza kumtuma mtu akamwekea sumu. Hayo ni maneno tu ya Marioo ambayo anamzushia kwenye mitandao ya kijamii ili tu kuweza kuchafua jina lake, lakini yeye hawezi kumwekea sumu binadamu mwenzie na kuweza kumuua. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada ya Chino Kidd kuweza kukanusha kauli ya yeye kumwekea sumu msanii Marioo? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Bongo Choice, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine, amwao chao.